Serikali wilayani Babati imewataka wakuu wa shule za sekondari kuhakikisha wanajenga wanafunzi na wanawajengea wanafunzi utamaduni wa matumizi ya kompyuta ili kujisomea na hata kupata rejea ya mitihani mbalimbali ili kuendana na mkakati wa kidunia wa kupunguza matumizi ya makaratasi na kuhamia katika mfumo wa TEHAMA.
Hiyo imetolewa na katibu tawala wilaya Babati Alifani Matipula kwa niaba ya mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange wakati wa kupokea vifaa mbalimbali vya TEHAMA kwa ajili ya shule ya sekondari Chief Dodo kutoka kwa shirika la kimataifa la Renal.
Sasa hivi dunia ipo katika kupunguza mkakati wa kupunguza matumizi ya karatasi, na hatuwezi kufanikisha hilo kama hatuna teknolojia kama hizi. Lakini teknolojia hizi ni gharama kubwa sana. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha teknolojia inasambaa mashuleni. Donors na watu kama nyinyi mnavyotokea mkaleta kama hizi, mnakuwa sehemu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha elimu inasonga mbele. Labda wito wangu mimi kwa upande wa shule, tuwe na utamaduni wa kutumia kompyuta. Wanafunzi wachache wakitokea wakaona kile kilichopo mle, hizi kompyuta zinaenda kutumika.
Halmashauri ya wilaya Babati tuna uhitaji mkubwa sana katika hizi shule. Halmashauri ya wilaya Babati ina shule 38 za serikali, zina uhitaji mkubwa sana wa kompyuta.
Kabidhi vifaa hivi mbalimbali kwa niaba ya shirika hilo lisilo la kiserikali, mratibu wa shirika hilo David Nyangaka ameeleza mafanikio yatokanayo na wanafunzi kujifunza somo la TEHAMA kuanzia shuleni, huku pia mkuu wa shule ya sekondari Chief Dodo akieleza kwamba vifaa hivi vitasaidia kuongeza usiri katika nyaraka mbalimbali.
Tulipeleka shule kompyuta kwenye shule moja inaitwa Nyoito. Kukawa na kijana wa form 2. Yule kijana wa form 2 akawa anapenda kwenda lab ya kompyuta, anafanya fanya anafanya hivi ninavyoongea na wewe ndio programa wa chuo cha uhasibu nchini. Yaani ndio programa mtengeneza mifumo pale chuoni. Lakini pia ndio alioshiriki kutengeneza mfumo huu wa kuhamisha fedha kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine. Anaitwa Eric.
Kwa kuongezeka kwa laptop hizi itarahisisha nyakati za mitihani. Kila mwalimu ana uwezo wa kuchapa mitihani yake badala ya mtihani kuchapwa na mtu mwingine badala ya mwalimu. Kwa matumizi makubwa ya makaratasi tutapunguza, kwenda kuchapa mitihani nje ya shule, taarifa mbalimbali nje ya shule. Lakini kwa upande wa wanafunzi, wanafunzi watakuwa na uwezo wa kuaccess maswali mengi na kujisomea, na hata kwa upande wa somo la TEHAMA ambalo tulishindwa kuendelea nalo kwa sababu ya kukosa vifaa.
Kutoka wilaya Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.